Jambo jingine la kuvutia ni kwamba weekend ukifika katika kisiwa cha Saanane, kama una watoto utafurahia michezo mbalimbali kama ambavyo unajionea. Japo kuna jua, lakini kule juu ndipo ambapo kuna keji kwa ajili ya simba wako pale. Lakini kama unahitaji kupata chakula basi utapata hapo. Lakini ndani kule pia kuna sehemu kwa ajili ya chakula. Sasa jambo zuri na la kuvutia ni kwamba pia utajionea wanyama mbalimbali. Hao ni nyumbu, wanaendelea kupata chakula kama ambavyo unaona. Lakini huku kuna pundamilia kama ambavyo unajionea. Ziwa Victoria linaonekana, lakini pia unapata view nzuri ya jiji la Mwanza. Kisiwa cha Saanane, kisiwa pekee ambacho kinapatikana katika jiji, kwa hivyo unaweza ukawa unaona. Kitu ambacho nimeobserve pia ni kwamba kwa siku za weekend hapa Saanane kuna wageni wengi wanaofika na kujionea vivutio mbalimbali. Mimi naitwa GB Puzzle, mtu wako wa nguvu. Mara zote nimekuwa nikiwiwa na kuvutiwa kabisa kukuonesha mandhari nzuri, kukuonesha vitu vya kupendeza, vitu vya kuvutia, kushare pamoja na wewe mambo ambayo hakika yanafurahisha na yanaleta tabasamu. Karibu kisiwa cha Saanane, karibu uweze kuenjoy, uweze kupumzika na uweze pia kusocialize na watu mbalimbali. Kisiwa cha Saanane, moja kati ya visiwa vyenye historia nzuri, ukifika hapa utafurahia. So karibu sana, karibu sana. Kama ndo unatazama BMG Online TV, nitakuwa nikiendelea kukuonesha vitu mbalimbali, mandhari mbalimbali, lakini pia tukitembea pamoja twenzetu kujionea masuala mengi na mengi na mengi na mengi popote pale unapokuwa. Yes, leo kutoka kisiwa cha Saanane jijini Mwanza.
Karibu Saanane. Hapo utapata wasaa kupiga picha na marafiki zako, lakini pia ukiwa katika mandhari hii utaona watu wamekaa huku wanyama mbalimbali. Kama unavyoona kule kuna swala. Swala wale wanapatikana kwa wingi sana eneo hili la Saanane, lakini pia kuna kempu za kulala. Karibu hapa nakupeleka ukaone makazi ya simba, na kusisitiza sio simba yule unayemjua wewe. Simba huyu ni simba wa kufugwa. Raha ya kupatikana Saanane. Na hapa niko na profesa. Profesa, mambo vipi?
Poa, hali yako?
Safi, hongera sana kwa kufika katika kisiwa hiki cha Saanane.
Asante sana, nashukuru.
Karibu tukamwone simba. Naam, mtazamaji wangu nakupeleka katika nyumba ya simba. Kama unavyoshuhudia hapa, mambo ni mazuri na mimi nakwambia tumefika kwa mfalme wa nyika, wengi wanapenda kumuita. Hapa utakutana na historia ya simba, ndo kama hii, lakini ndani ndio anakopatikana. Na mimi ninakuleta nikisema oya, BMG tumefika. E bana, simba ananisikia akifanya mbio zake hapa ni ya hatari.
Amekula ametulia.
Simba tunaye na tunatamba nao, wale pale wanapatikana katika kisiwa hiki cha Saanane. Mtanzania mwenzangu, na kukaribisha sana katika kisiwa hiki ambacho kimejaa mambo mengi yaliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. E bana, mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri kwa sababu Watanzania ndio wanajua umuhimu wa utalii kwa sasa. Kama unavyoona nyuma yangu ni familia, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka. Asante. Bila kusahau, nipo hapa, tunaambiwa mti huu ni mti wa dawa, ni mti tiba. Ukiwa na maradhi ya tumbo na kila kitu utatibiwa hapa. Lakini kwa kabila la Wamasai mti huu ni kwa ajili ya tambiko. Na juu yangu wapo wale watu washikaji zetu.
Kwa ufupi kabisa, umetoka kumsikiliza Tun Herman akikupitisha baadhi ya maeneo ambayo yanapatikana hapa katika kisiwa cha Saanane. Yes, hakika imekuwa ni wakati mzuri sana kupromoti kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Saanane Island, kisiwa hiki cha taifa Saanane. Basi tuendelee tukiwa tuna sign out. Yes, utajionea mambo mengine zaidi na kuunganisha na Tun Herman ili tuendelee.
Kama unavyoshuhudia, niko na mwanataaluma mwenzangu. Ni vitu vya nadra sana kuwakuta watu kama hawa katika kisiwa hiki cha Saanane, lakini yeye pamoja na kuja kutalii, lakini yupo kazini. Mambo vipi?
Salama za kwako?
Safi. Unazungumziaje kufika katika kisiwa hiki?
Aje.
Unazungumziaje mazingira na hali unayoiona katika kisiwa hiki cha Saanane?
Mazingira yametulia kama unavyoyaona, kuna hewa safi. Kuna hewa safi kama unavyoona, mandhari mazuri ya Ziwa Victoria kwa mbali, wanyama, miti kama unavyoona ya asili, kwa kweli panavutia sana sana.
Panavutia sana, na nyuma yangu niko na jopo kubwa la Watanzania wakijumuika nasi katika kisiwa hiki cha Saanane. Jamani, kuwa Mtanzania raha sana, sikwambie mtu, au sio?
Zaidi ya sana kama unavyojionea, yani hapa tunaongeza siku za kuishi.
Hivi ukija kwenye mambo ya utalii, kumbe tunaongeza mambo ya kuishi, nilikuwa sijui. Hebu niambie.
Hivyo hivyo unajua kama ukija sehemu kama hizi kwanza unaongeza sehemu nanili, unaongeza siku za kuishi, unapunguza stress wenyewe wanaziita. Ukipiga hivi jicho unakutana na Ziwa Victoria, ukirudi hivi unakutana na wanyama, ukienda hivi unakutana na miti ya asili, ukienda hivi unakutana na milima, mawe. Kwa nini usiongeze siku za kuishi my dear?
Kwa hiyo mambo ni mazuri.
Mambo ni moto.
Unamwambiaje Mtanzania anaenda kukusikiliza?
Kwa kweli, kwa Mtanzania anayenisikiliza sasa hivi na anayetazama hichi kipindi, na mshauri aje ajionee mwenyewe, asisubiri kusimuliwa, aje ajionee mwenyewe kwa kweli. Kama unavyoona mbele yetu pale kuna kale katumbili. Wao ushaona tumbili live? Wanaoona tumbili live ni wanaoishi mlimani. Sasa kama waishi mlimani utawaonaje? Njoo ujionee, njoo ufuate.
Inabidi uwafuate huku.
Aya, wewe ushaona samaki wewe ziwani, nanili ziwani?
Kitu ambacho nimefurahi.
Samaki wewe unaona akiwa amepikwa, akiwa anauza masokoni. Njoo ujionee.
Mambo ni mazuri.
Mambo ni moto. Ehe, ehe, hebu tuongee ukweli. Wewe unaonaga swala wapi? TBC Safari ile? Chaneli Safari. Unaona swala, njoo ujionee.
Haya, sasa hapa tunaambiwa njoo ujionee. Ndio msemo nilioupata hapa. Na kweli we Mtanzania mwenzangu, njoo ujionee, njoo ushuhudie mambo yaliyo mazuri kabisa. Kama nilivyokukumbusha na kukutaarifu kuwa Watanzania ndio wengi wanaofika sasa hivi katika kisiwa hiki cha Saanane. Elimu imewafikia kwa kiasi kikubwa sana, au sio?
Ndio maanake kama unavyoona hapa tulipo hapa Saanane, asilimia kubwa ni ya Tanzania. Asilimia kubwa wamekuja kujionea, wamekuja kuondoa misongo ya mawazo, afya ya akili. Yaani hapo
Wale wanyama wale pale binagi hao.
sio wale sijui panya gani? Hao wanaitwa nini wale? Pimbi. Ukisikia wewe pimbi nini?
Sasa nyumbu ananitizama lakini kashansahau.
Ndio hao.
Ndio uzuri wao. Nyumbu akinitizama na kashansahau. Mambo haya yote mazuri utayapata katika kisiwa hiki cha Saanane. Nyuma yangu ni aina mbalimbali ya wanyama. Ukiwa hapa utamshuhudia pimbi, utamshuhudia pundamilia, lakini pia nyumbu, swala ndo wengi usiseme, ngedele wa kutosha. Nikukumbushe pia, ukiwa hapa utafanya utalii wa kuvua samaki, kitu ambacho sehemu nyingine hakipatikani kwa wingi. Na hapa ndio tunaenda kuhitimisha. Ukiingia katika kisiwa hiki cha Saanane, ukiwa unatoka hapo watakukaribisha, lakini pia watakwambia bye bye. Tanzania mwenzangu, unakaribishwa sana kufika katika kisiwa hiki cha Saanane.
Kweli nilichoshuhudia ni kwamba nature imetunzwa, na nimeshukuru kwamba nimeweza kuona kama nyumbu pale, nimemwona simba, lakini ni eneo lilotulia mno kwa mazingira. La pili, akili yangu imetulia, manake nimepata muda wa kupumzika na kupumzisha akili yangu. Kwa hiyo ni mahali ambapo ni pazuri kwa kutembelea na ni nature hasa.
Asante. Usisahau pia kuna jumping stone, jiwe ambalo ukiruka wanakushuhudia huko ndani ya Ziwa Victoria. Na hapa tunaingia kwenye boti ambalo linaturudisha upande wa pili Mwanza. Na mimi sina la ziada, nikiwa hapa nimezungukwa na Ziwa Victoria. Mimi ni Tunu Herman na hii ni BMG Media.
Safari ya kwenda kuvua sasa. Wanaenda.
BMG, pamoja daima.